Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamee wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma na hiki ambacho kiko live, utabarikiwa sana. Leo tunajifunza kitabu cha Yakobo sura ya kwanza. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 27 inasema, Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika salamu. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na ombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asizani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Lakini ndugu asiye na cheo na afurahi kwa kuwa ametukuzwa, bali tajiri kwa kuwa ameshushwa, kwa maana kama ua la majani atatoweka. Maana jua huchomoza kwa hari, huyakausha majani, ua lake huanguka, uzuri wa umbo lake hupotea. Vivyo hivyo naye tajiri atanyauka katika njia zake. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme, ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, ikiisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi. Basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Kwa maana hasira ya wanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Kwa sababu mtu akiwa msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Mtu akizani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Dini iliyo safi isiyotaka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika ziki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Nini fundisho hapa? Kitu cha kwanza, majaribu ni mtaji wa kuongeza imani na kupaa kiwango na kuwa cha kimataifa. Lakini kitu kingine, hekima ya kweli inatoka kwa Mungu tu wa mbinguni. Hivyo tunapaswa tuiombe kwa Mungu ili apate kutupatia. Kitu kingine, maombi ya mtu kwa Mungu lazima yaendane na imani, maana pasipo imani Mungu hawezi kufanya jambo lolote kwa mtu. Mtu akiwa hana imani katika maombi, hata Mungu hafanyi. Tajiri hana fungu katika ufalme wa Mungu. Na tajiri anayezungumziwa hapa ni yule tajiri wa mali na roho ya kutonyenyekea, mwenye kiburi cha uzima. Ndiye anayezungumziwa hapa, ambaye hawezi kujinyenyekeza mbele za Mungu, ndiyo tajiri anayezungumziwa hapa. Kumbuka Mathayo 5 mstari wa 3 nasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Maana hiyo, mtu aliye na kiburi cha uzima, huyo ndio tajiri ambaye hana unyenyekevu mbele za Mungu. Kitu kingine, Mungu hawezi kumjaribu mtu, bali mtu hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Lakini kitu kingine, hasira ya mwanadamu haitoki kwa Mungu bali kwa Shetani, maana Mungu ni upendo. Kitu kingine tunakumbushwa kwenye kitabu hiki, tuwe watu wa kusikia neno la Mungu na kutenda, bali tusiwe watu wa kusikia na kusahau kama watu wasiokuwa na moyo wa kutenda katika neno la Mungu. Kitu kingine hapa tunakumbushwa, dini ya kweli ni ile yenye upendo wa kuwajali wengine katika dhiki zao. Hivyo katika somo hili linatufundisha tuwe watu wa kusikia na kutenda ili tupate kuokoka. Asanteni sana. Ombi: Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni, tuwe watu wa kusikia neno lako na kutenda. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.